Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Sonia wa MONALISA. Tuko hapa na Sonia wa MONALISA. Mtu ambaye au binti ambaye alikuwa karibu sana na Paula, marafiki walisoma wote, nadhani shule moja nadhani. Sonia akafaulu, Paula akafeli. Watu wakamcheka sana Paula. MONALISA akawa anasema kuna kipindi ikafika wakaanza kufananisha tabia za Sonia pamoja na Paula. Kwa sababu Sonia iliendelea na masomo, lakini Paula kutokana na kwamba alifeli, kwa hivyo ikabidi aende chuo. Lakini kule chuo pia kikamshinda. Alipokwenda ilikuwa ni Uturuki, si ya, ilikuwa kama Uturuki by the way nadhani. So akawa amekwenda kule, lakini mwisho wa siku chuo kikashindikana, akarudi tena. Kwa hivyo Sonia akaonekana ni mdada ambaye yeye anajitambua, ana adabu na nini. Sasa hapo watu bwana wameshangaa sana kuona hii video ya Sonia akiwa amepiga zake mpasuo wa hatari, yupo kwenye shughuli moja hivi, anaonesha shape lake na nini, unajua zile. Sasa watu kama huyu hapa akaja akasema huyu ni Sonia wa MONALISA, au anasema na hii shape kaitoa wapi huyu mtoto? Yeye akaja akasema pia kwamba huyu tuliambiwa kuwa eti ni mtoto anayejiheshimu. Anasema wazazi tufungeni midomo aisee. So huyu hapa anasema MONALISA aliwahi kusema kwamba Sonia wake anajiheshimu na hana tabia kama za Paula. Yeye akaja akasema sasa uliona kwani anafanya mapenzi? Kwa sababu kwamba kwani akatembea uchi hapo jamani? Au mnapenda tu tuseme watoto wa wenzetu eti kwamba mtoto asienjoy jamani, kisa watu. Kwa sababu kwamba sasa wewe unaona hapo kavaa nguo, wazazi tufungeni midomo. Kwa sababu kwamba we naye umekazana, wazazi tufunge midomo, na hakuna siku mama yake aliwahi ongea chochote kuhusu tabia ya mwanae. Ni ninyi miungu watu wa Insta ndo mlikuwa vinara wa kusema familia za watu kama hapa ulivyokuja kuropoka. Kwa sababu kwamba si yupo kwenye sherehe, kwani kafanya kipi kibaya? Yeye akaja akasema sijaropoka, nimesema ukweli. Sasa hapo amevaa nguo au yupo uchi? Kwa sababu kwamba wewe toka uanze kuingia IG ndo mtu pekee umemuona yuko uchi. Ukiambiwa uoneshe uchi hapo utaonesha nini sasa? Tupunguzeni ujuaji kwenye maisha ya watu. Huyu akaja akasema wewe naye hebu tupishe huko. Kwa sababu kwamba mama yake si alikuwa anamshindanisha tabia na Paula. Sasa imekuwaje tena? Yeye akaja akasema kwani hapo kafanyaje sasa? Si yupo kwenye sherehe, asicheze na asivae kisherehe. Hapo ndiyo tabia kafanana na Paula? Hapana, Paula ataendelea kuwa na tabia zake mbovu, Sonia ataendelea kuwa na tabia zake nzuri. Kwa sababu kwamba wala sio mama yake, ni ninyi wananzengo ndo mlikuwa mnawashindanisha. Yeye akaja akasema umemaliza. Kwa sababu kwamba asante, kwa sababu kwamba halina akili ilo achana nalo. Kwa sababu kwamba sio Sonia ana tabia, sio Sonia ana tabia nzuri, ni basi tu ana sura mbaya na kakomaa. Yeye akaja akasema du, hivi wewe sura yako utaipeleka mbinguni kweli? Kwamba hivi wewe sura yako ndo itakupeleka mbinguni eti? Okay. Yeye akasema pia kwamba kama huna kitu cha kuongea ni bora tu ukae kimya, nonsense. Kwa sababu kwamba wenye sura mbaya ndo wataolewa na wanaume wa maana na ndoa na pete juu, na walio na sura nzuri mbona hamjaolewa? Huyu akasema pia kwamba lini mama yake aliwahi kumshindanisha Sonia na Paula? Huyu akaja akasema pia kwamba ameenda harusi, anasema kwamba umemuona na mwanaume hapo, si yuko peke yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mama yake au ninyi walimwengu ndo mlikuwa mnashindanisha huyu binti na Paula. Kwa sababu kwamba ndo hapo sasa na yuko kwenye shughuli ya familia yake, asijiachie. Huyu akasema pia kwamba mama yake au ninyi walimwengu, wapi mama yake aliwahi kusimama na kuwashindanisha? Ni ninyi mafansi ndo waga mnachonganisha halafu mnajisahaulisha. Kwa sababu kwamba niletee sehemu ambayo mama yake alishawahi kumshindanisha mwanae na Paula, ila walimwengu. Kwa sababu kwamba unashindanisha mama yake au waja na midomo yao, watu wa Insta kutwa kupangia watu malezi. Kwa sababu kwamba simlisema Paula malaya, malipo ni hapa hapa duniani. Ukizaa omba Mungu sana kuongoze kwenye malezi. Anasema tuchunge midomo yetu wazazi.
Anasema watoto wanabadilika sana hii dunia. So hapo unaweza kuona watu wengi kweli kweli, yani ukitoka kwenye comment moja na replies zake, comment inayofuata watu wanamsema Monalisa. Kwa sababu kwamba kashakuwa na kamaliza chuo na anafanya kazi, so sasa ni muda wake wa kuwa free. Kwa sababu kwamba kwani umeona kafanya kitendo gani cha umalaya hapo? Huyu akaja akasema kwamba so hapo ulichokiona kwamba ulichokiona kimekukwaza ni kipi? Tujuze. Kwa sababu kwamba sasa asiende kwenye sherehe jamani, asicheze, kwani kafanya nini hapo cha ajabu? Yakasema kwamba kwa hiyo nasubiria mpaka connection mwanetu fresh, lakini binti ameshaonekana na tabia mbaya. Kwa sababu kwamba kavaa nguo ya kuexpose sana Maripo kwamba so Maripo anamaanisha pia yeye ataitwa malaya kwa mavazi yake, si unaona mapaja yake. Akaja akasema pia kwamba sasa hapo malaya umeuona wapi? Kwani mtu akijiachia ni kosa? Kwa sababu kwamba ila watu sasa hapo kafanya nini wakati yupo kwenye sherehe? Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kafanya nini kibaya? Mbona watu mnachekesha hadi nguo za kuvaa jamani, mumpangie mtu, kweni na akili basi. Kwa sababu kwamba kaungane na huyo malaya mwenzio, huyu sio level yenu maisha. Yakaja akasema kwamba hapo kafanywa malaya gani jamani? Mimi nawapenda wote, Paula pamoja na Sonia, punguzeni mihemuko jamani. Yakasema pia kwamba kipindi anafananishwa na Paula ni kipindi cha shule na vyuo, ameshavuka huko. Anasema kwamba kwa uwezo wa Mungu kwamba anasema kwamba kwa uwezo wa Mungu akaishia njiani na mamake, kwa hilo alijitahidi sana, Mungu alimwekea mkono, amemaliza salama. Sasa ni mdada msomi na anayejitambua, anamfanya mama yake kwamba anayofanya mama yake hahusiki. Na Paula mama yake alichangia kumuonesha machimbo yake yote, ndio maana alianza mapema. Hata hivyo na yeye akapata wa kumtuliza akatulia. Huyu kashavuka vikwazo vyote, anasema yajayo sasa ni ya kwake. Sijamuelewa lakini nimemuelewa. Au yakaja akasema pia kwamba walisemaga Paula na Kajala mwisho wa siku wameanza kufanana na Paula taratibu tu. Anasema kwamba atakaa kwenye reli na wani yake ya saba. Huyu akaja akasema kikubwa akasoma na ana kazi yake, hayo mengine ni maamuzi yake binafsi. Sasa yupo kwenye sherehe, mlitaka avae nini? Akasema kwamba wacha kumfananisha Sonia na vitu vya ajabu wewe. Haya bwana.